Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma LOKOLE pamoja na hii issue ambayo ilitokea jana ya kusema kwamba Harmonize anadaiwa takriban milioni 150 kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na Sara pale kabla.
Yep. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Sasa Juma LOKOLE bwana, kitu ambacho amekuja kukikazia sana ni baada ya kukuta picha kubwa ya Diamond kwenye ile nyumba, Harmonize kaiachamo.
Okay.
Kina Kamanda Mtimkavu wao alisema kwamba bwana, inaonekana anamchukia Diamond sana kwa sababu hii picha ilikuwaga pale awali kipindi bifu hili halijawa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa vile kuna bifu basi akaamua kutelekeza humo. Unaona bwana, stoke na kitu cha Diamond mimi.
Wakaamua kuiacha cha Diamond, mimi na cha kila mtu afanye maisha yake.
Sasa yeye Juma LOKOLE bwana, kitu ambacho amekikazia sana kwenye ile picha baada ya kukuta picha ya bosi wake mle ndani, akasema mtu humpendi, picha yake unakaa nao ya nini?
Lakini Harmonize mimi sidhani kama hampendi. Harmonize mimi sidhani kama hampendi Diamond. Unakumbuka hata kipindi fulani ilikuwa si ni mwaka huu, si ni mwanzo wa mwaka, nani Harmonize aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Diamond akisema kwamba sikuchukii.
Kwamba hata vijembe ambavyo naviimba ni muziki tu.
Ni muziki tu blaza, mimi nakusiwezi kukuchukia wewe, nakupenda sana vitu kama vile.
Diamond alikuja kusemaje?
Diamond sema kama ni unafiki. Japo sema kwamba mimi sijauliza, uliona alikuja akaandika ujumbe sema kwamba sometimes mtu anaandika tu unafiki kwa sababu hamaanishi.
Kwa kumbe Diamond ndo anaonekana jamaa amemkazia sana eti.
Diamond yani Diamond baada yani mshikaji huenda kuna vitu ambavyo huwa anavifanya sometimes tu ni muziki tu uweze kwenda, lakini Diamond sio jamaa udogo ni mnafiki sana huyu udogo huyu ana akili ya ovyo sana.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Diamond anajuta kumsaidia Mwamba.
Inawezekana inafikia point na regret kwamba kwa nini nifanye kitu hiki aisee, kwa huyu mtu mbona sivyo na nini kitendo nilichokifanya hivi, yani mimi kumsaidia mwamba kwa ndo anifanyie kitu kama hiki.
Amebadilikia ghafla.
Vitu kama vinawezekana, lakini mimi sidhani kama Harmonize anamchukia, ndio maana mpaka asili ile tattoo ya kwenye mkono hajaifuta.
Hajaifuta.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mwamba bado ambaye anamappreciate. Kwa hiyo hata ile picha kuweka mle ndani anakuwa anakumbuka kwamba hivi huyu hapa mtu ni mmoja wa watu ambao wameweza kutengeneza njia zangu. Ndio maana ile picha akiangalia, huyu ni mamangu mzazi, huyu ni Diamond, pata msi Diamond bana alinisaidia mpaka leo najulikana. Niko hapa. Kwa hiyo mimi sidhani kama anaingia Simba.
Kwamba anatoka mama
Simba amenitengenezea njia mpaka leo mimi najulikana ni Harmonize. Anamappreciate. Mimi sidhani kama anamchukia kabisa. Kwa hiyo Juma LOKOLE hapo mimi naweza nikampinga kwamba eti mtu namchukia kwa nini unakaa na picha yake? Yule hamchukii. Sema tu asivi kadri inavyozidi kwenda huenda ndo bifu lazidi kuongezeka. Akaamua kuacha ile picha akaacha mle, lakini by the way akaacha mle hadi na CD zake. Akaacha mpaka CD zake mle kapiga katupilia mbali. Labda aliona soko hata alizinunulia akaanza ngoja tu niache, umesema nitapeleka wapi sasa hivi. Wapo watu wauza huko mtaani huko wanaweza kupata chochote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa anampenda, ndio maana alikuwa na picha yake anayo mle ndani.
Kwamba CD za Harmonize hazinunuliwi ndio maana aziacha mle.
Aliziacha mle ndani. Sio siku hizi wale watu wanaotumia CD sasa hivi ni wachache. Siku hizi watu kwenye mambo ya, yani mambo ya digital siku hizi, yani vitu viko YouTube, viko mtu anaingia na streams, anaingia wapi alafu anaishia kule kule. Au ana download alafu anaweka kwenye flash, kwenye memory card yake, anahamisha kwenye flash yake anakuwa anasikiliza. Siku hizi CD zinaisha kabisa. Mtu kununua CD ni changamoto.
Juma LOKOLE bwana, tuangalie hapo sasa video ambayo kina Juma LOKOLE bwana wanabishana kwamba mtu ampendi picha yake anini humo ndani.
Hiyo hiyo.
Jamani.
Mai. Naona mambo. Ni kipindi hichi hichi Harmonize na Diamond ni tofauti, chui na paka.
Yaani yeye ameona funze huu ulikuwa urafiki wao wa maana Walikuana kusikojulikana mpaka sasa wanajulikana.
Sana.
Najiuliza swali. Mtu ampatani. Picha hii jeuri ya kuweka hapa umeitolea.
Labda ni sana kimoyo moyo anampenda bwana.
Hawa mambo ya kujiongea.
Inawezekana lakini.
Mtazamaji, hii ni ICU.
Diamond, jiangalie mara mbili mbili.
Jiangalie Mtwara,
Picha yako ipo hapa.
Okay.
Juma LOKOLE akaja akaandika kwamba mtu humpendi picha yake ya nini nyumbani kwenu? Haya, kama au kutazama leo ICU basi saa 6 usiku leo kuna marudio. Wema Sepetu akaja akasema hiyo picha shingapi kwani jamani, nataka ninunue.
Picha ya Mondi. Kanampenda kana kamdada aka.
Hiyo tutawaletea baadaye.
Okay.
Sasa kwamba mbona Diamond hawaongei na Kiba na picha ya Kiba kwake anasemaje? Mbona Diamond hawaongei na Kiba Na ana picha Kiba kwake. Wewe Juma muogope Mungu.
Picha mzee mle nani Wasafi.
Na ana picha Kiba kwake.
Na ana picha ya Kiba kwake. Ni Wasafi, ni kama vile kwenye ofisi za Wasafi pale.
Kuna picha ya Alikiba.
So kuna picha za wasanii tofauti tofauti na Alikiba naye akiwepo.
Sasa kwamba aliwahi kusema mahali anamchukia Diamond kwani?
Hapo.
Ashawahi kusema mahali?
Of course hapo ndo Juma LOKOLE anasema naye kapaniki. Kapaniki kwa sababu hakuna sehemu ambayo Harmonize ashakutamka hilo neno kama mimi namchukia mwamba, anamkubali sana, ndio maana tunaona bado ushikaji upo kwa kimbali sana.
Anasema hakuna siku aliwahi kusema anamchukia Diamond Platnumz. Haya basi, endeni mkakate mikono, kwamba endeni mkakate mkono wake kwa sababu uko na tattoo ya Diamond.
Kama mnaona kama hata mimi kama anamchukia kwa sababu kufuta, kama ameweza kufuta picha ya HK ile nani tattoo ya HK ya mpenzi wake Kajala, anashindwa kufuta ya Mondi kama anamchukia. Anasema bana huyu hapa sasa haina maana tena hii tattoo ya nini sasa ndio kanayo, anaifuta. Kwa sababu anaishi na kitu ambacho jua huyu hapa mwamba asha kunisaidia, kanitengenezea njia mpaka leo niko hapa. Kwa acha niishi naye, ni acha nibaki nayo tu kama kumbukumbu.
Umeongea Kajala, nimekumbuka mbali sana bana. Kwamba watu washagawahi kuchorana tattoo, penzi la muda mfupi sijui wiki mbili.
Washachorana tattoo ya HK mwingine nini alikuwa anajiita ni H mwingine K, Kajala na Harmonize, lakini mwisho wa siku mapenzi yakaja yakaisha. Mapenzi yalikuwa na moto sana.
Huyu anasema kwamba ajikate mwenyewe, akili zake ndo zilimtuma choli hiyo tattoo. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo wao ndo wanamchukia na wanamchukia Harmonize. Kwa sababu kwamba watajipanga hata hili litapita. Anasema kwamba watafute lingine. Kwa sababu kwamba Tim Konde msanii wenu wa Instagram leo anadaiwa. Kwa sababu kwamba hiyo sio shida zetu. Anasema limepita. Anasema waandae watafute nyingine. Tembo yuko zake Marekani, hana hata habari, yeye yuko ana trend tu. Hiyo ndo maana halisi ya msanii mkubwa. Anasema kwamba kwani yeye ndo wa kwanza kudaiwa?
Okay.
Jioni na kitu kingine bwana.
Kuja na kitu kipya. Sio mtu wa kwanza, lakini sasa useme inakupunguzia fulani, unakuwa unaanza kuonekana mtu wa ajabu. Kwa mfano mle kama kweli yale kafanya yeye ile mle ndani nyumba, mara mtu anajisaidia kwenye majakuzi, kwenye manini, vitu vyo vyo wameharibu, wamevunja mataa, vitasi vya mlango. Kuna kuja kuonekana hivi mshikaji huyu kweli alikuwa ana utu kweli? Umeona kama ni yeye kweli.
Huyu hapa sasa kwamba wewe mama kapike, na kama una ndoa yako kampetipeti mumeo, na sio kuja kumshobokea Diamond mtu mwenyewe hata hakujui. Aliyekuwa anamtetea Diamond, alikuwa anamtetea Harmonize.
Alikuwa anamtetea Diamond. Okay.
Huyu sasa kwamba ako mpaka na tatu yake kwa mkono, ndeni mkamkate huo mkono basi pia. Umeingia sasa kwamba hivi mnashindwaga kufanya mambo mengine mpaka mnamfuatilia mtoto wa watu kama alikula chenu. Milioni 600 alishawalipa, mnataka nini tena? Huu mnaofanya ni upumbavu. Tumewachoka jamani, kaa mpumzisheni mtoto wa watu, na yeye ana wazazi kama nyinyi. Hebu oneni hata aibu basi.
Sisi kila siku muongea yeye. Na watu wanarusha lawama, wanasema kwamba ni Wasafi, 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 lakini sio Wasafi hao. Hao ni wakina Juma LOKOLE na kipindi chao na kirushwa kwenye Maisha Bongo Magic na sio Wasafi TV. Kwa hiyo wenye kosa hapo na kina Juma LOKOLE na kina Kamanda, Kamanda pamoja na Maimartha ndo wahusika na sio watu wa Wasafi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.